Aweze kupata nafasi.
Tangu kukamilika kwa awamu ya tatu ya maandamano, Naibu Rais Rigathi Gachagua na kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga wamekutana kwa mara ya kwanza, lakini mazishini.
Mwene Nyaga twakuhoya.
Mazishi ya Brigedia wa Maumau John Kiboko yaliyokuwa Olkalau, kaunti ya Nyandarua. Baada ya kuwasilisha rambirambi zao, cheche za siasa zilitanda.
Wewe umejulikana kwa kupigania haki ya Wakenya wale wanyonge. Ningekuuliza kwa heshima, uige baba yako, pigania mashamba ya Maumau.
Sio ati nangoja mpaka mtu akufe ndio sasa serikali inachukua gharama yake. Wangekuwa wanapata mshahara kila mwezi kwa mwezi mpaka wakufe hao watu.
Naibu Rais Rigathi Gachagua alimkashifu vikali kiongozi wa upinzani Raila Odinga kwa kuongoza maandamano dhidi ya serikali.
We allowed you and your people to do it. But what you did was not demonstration. Ilikuwa ni kuharibu mali ya Wakenya. That cannot be allowed in this republic. Na ndio tumesema hakuna, we will not allow you again.
Kwa upande wake, kinara wa Azimio Raila Odinga amesisitiza kuwa kuna umuhimu wa maandamano.
Uzalendo ni wale wote ambao wanaweza kuzungumza na kutatua shida zao. Hakuna ubaya ya watu kuzungumza. Wacha watu wazungumze. Hata kama wewe hutaki kusikia maneno yangu, lakini sikiza tu.
Vile mmesema mtazungumza, endelee na mazungumzo.
Vilevile Gachagua alieleza sababu za wasiwasi wake kuhusu mazungumzo baina ya serikali na upinzani.
Tukisikia mambo ya salamu tunakuwa na uoga. Mimi mwenyewe Uhuru Kenyatta, I was his personal assistant. He was my best buddy. Aliposhikana na wewe akanigeuka mimi. That is why we fear. We pray God to heal our son Uhuru Kenyatta to come back home and work with us.
Na kuhusu madai ya kuwa Raila alikutana na Rais William Ruto,
Usiwe na wasiwasi. Sisi hatutaki nusu mkati. Mkati gani? Nusu mkati gani? Mimi sina haja. Kwa hivyo wewe kaa pole pole, usiseme ati oh, sisi hatutaki, wanataka mtu mkati, ameongea na Ruto. Nini? Mimi nilikutana na Ruto lini?
Vilevile naibu rais ameapa kuwa atahakikisha kuwa mchakato wa kufukua mwili wa shujaa wa Maumau Dedan Kimathi katika gereza la Kamiti utaendelea kama alivyopanga kufanya shujaa John Kiboko.
Kama ingekuwa mimi wiki hii ambayo ilifuata tungekuwa naye kule Kamiti. Mimi nitaenda na wewe. Mimi nimeshakaa Kamiti. Wewe hujakaa.
That commitment is still there. And I am going to call a meeting of 10 leaders of Mau Mau, the senior ones, from the 11 counties ya Mlima Kenya, wakuje pange la kwangu Sagana, tupange, waende Kamiti wakae, hata kama ni mwezi moja, miezi mbili. Prime Minister, umesema utakuja huko ujiunge na hawa, karibu. Wewe unajua Kamiti vizuri, na wewe umesema mimi sijui Kamiti, it is true.
John Kiboko akiwa na umri wa miaka 94 aliaga dunia tarehe 18 mwezi huu.
Tukiririkana ndungata yaku.
Harriet Chimea, K24.